Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote.
Mungu wa mbinguni anatufikiria yaliyo mema. Mungu hakukuleta kwa hasara hapa duniani, analo jambo jema kwa ajili yako. Na haangalii kwamba wewe ni umetoka kwenye familia maskini, haangalii umetoka familia ya kati. Mungu anakuangalia wewe kama wewe, na tunakwenda kuinuka kwa sababu nyenzo zote tunazo. Shetani akija kwenye maombi tunamwambia simama. Akija kwenye kutugusagusa tunamwambia kaa kando, na tutaona ufalme wa Mungu. Nina imani kabisa atakayehudhuria kongamano hili hatatoka alivyo. Mama anasema alikuwa anahesabu vichwa vya dagaa, lakini sijui mara ya mwisho akila dagaa amependa. Alihesabu kwa muda mfupi. Mwambie mwenzako, hali nilionayo ya muda mfupi tu. Kwa sababu nimemjua Yesu, ninasonga mbele na mtaniona baada ya muda. Wote tulitoka huku, lakini simama imara, tuone tulivyo, tumesheheni wanawake wenye sifa. Mama yetu ni mfano mkubwa, ni mwanamke mwenye sifa, alafu pia ni bishop na mbinguni anakwenda. Kwa hiyo tutabarikiwa hapa, tutabarikiwa kila tunapokanyaga, na mbinguni tunakwenda. Haleluya! Bwana ni mwaminifu. Njoo kwenye semina, Mungu atakuhudumia. Mbarikiwe sana. Kukwambia kwamba hebu jaribu kufikiria katika maisha yako, pengine umewahi kufikiria, lakini katika maisha yako umejaribu kufikiria ni kwa nini Mungu anataka watu wake wawe matajiri. Kumbe Mungu mwenyewe anataka watu wake wawe matajiri. Moja ya vitu ambavyo Mungu anapenda watu wake wawe matajiri, anachokudhihirishia ni kwamba yeye Mungu alimleta Yesu ili kwa kuja kwa Yesu sisi tuwe matajiri. Yesu akabadilika akawa maskini, mimi na wewe ili tuwe matajiri. Kwa hiyo nataka umwambie mwenzako, utajiri ni sehemu yangu mimi niliyekubali kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo basi, ningependa tujue watu ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu, na baada ya kuchaguliwa na Mungu wakaweza kusimama katika nafasi zao, wakawa wanafanya ya Mungu na wakawa wanafanya na ya duniani. Nitamchukua mtu mmoja ambaye ni mfano mzuri sana kwangu. Watu wengi tunamjua Ibrahimu kwenye Biblia, wapendwa. Tunamjua Ibrahimu kwenye Biblia. Ibrahimu alikuwa mtu wa kawaida sana, lakini alivyogeuka akachaguliwa kuwa sehemu ya mpango wa Mungu, kuwa sehemu ya mtoto wa Mungu, Mungu akaanza kumtajirisha Ibrahimu. Haleluya! Mungu akaanza kushughulika naye. Kumbe mimi na wewe tukiokoka, Mungu anashughulika na kiroho chetu, alafu anashughulika pia na kimwili chetu. Vyote viwili Mungu anashughulikia. Haleluya! Usijidharau.